Jamii pia unajishughulisha huko. Lakini pia shabaha nyingine ni kuhakikisha kwamba tunaweka mafunzo maalum kama kinga ya kuwaokoa vijana wa Kiislamu ambao wametumbukia katika matumizi mabaya ya madawa ya kulevya.
Ala, ipo hiyo kumbe.
Tunaelewana vizuri? Ipo.
Mashaallah.
Sababu Uislamu ndo dini ya kwanza umekuja kugundua kwamba madawa ya kulevya yamekuja katika wakati wa Tatar nchini Iraki, kama jinsi ambavyo Ibn Kathir anaelezea kule katika kitabu chake Al-Bidayatu wan Nihaya, anazungumzia namna gani madawa yalivyoingia katika nchi ya Iraki. Lakini Tatari alitumia jeshi lake na wapelelezi wake kuingiza madawa ya kulevya ili wale kukiathiri kile kizazi cha pale Iraki kwamba watumie, baada ya kutumia yeye aweze kuingia jeshi lake, kwa sababu tayari kile kizazi kitakuwa kimeshaathirika na uwezo wa kufikiri utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo sisi vijana wa Kiislamu sasa hivi wengi ndio ambao tumeathirika na janga hili. Namna gani tunaliondoa? Kwa hiyo ustawi wa jamii unashughulika pia huko, kwamba kukaa na vijana na kuwapa kuwashawishi kwanza kiroho, lakini pia kuwaelezea madhara yale yanayotokana na nini? Masuala ya madawa ya kulevya. Lakini wakati huo huo ustawi wa jamii unashughulika katika kuondoa changamoto za mimba zinazopatikana nje ya ndoa ambazo hazina utaratibu wa kisheria. Ukikaa kwa makini ukachunguza jamii yetu, utakuta kwamba ndoa inaongoza kwa kuzaa nje. Naweza nikasema kwamba ni janga ambalo linautafuna umma bila kujua, na wala wale ambao wanaobeba masuhulia hawataki kuzinduka ili waweze kutafuta namna gani njia ambayo watakayoweza kufanyaje kuondoa tatizo kama hili. Sasa ustawi wa jamii unafanya kazi ya kuondoa matatizo hayo. Tendo linalompelekea mtu kwenda kuzaa mtoto ni tendo moja ambalo ni tendo la mwisho, lakini huku chini kuna cheni. Kuna cheni ambayo inapelekea mpaka hawa kufika hii katika ile tendo la mwisho. Sasa ukichunguza kwa umakini utakuta kwamba cheni sababu kubwa inayopelekea mabinti wengi wa Kiislamu kujiingiza katika matatizo haya ni umaskini. Unaelewana? Ni umaskini. Sasa umaskini unatokana na nini? Unakuta kwamba binti wa Kiislamu hana mafunzo ambayo yatakayomwezesha yeye kujitegemea katika maisha yake. Hajajengewa ule uwezo. Kwa hiyo ustawi wa jamii unachofanya ni kumtengeneza huyu ili baadaye asije kuwa mwathirika, na yule mwathirika asiendelee kuwa ni mwathirika.